This is NTV.
Mtazamaji popote pale ulipo, ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2022. Mtazamaji, ni wakati mwingine sasa umewadia wakati wa taarifa za NTV sasa, kuanzia sasa hadi saa 7 hivi nitakuwa naungana na wanahabari wenza kutoka pembe mbalimbali kutujuza yanayojiri kutoka sehemu zao, pamoja na mdahalo wetu wa siku ya leo kuhusu ufaafu wa mawaziri wa Rais William Ruto. Kumbuka kwamba hawa ni wale ambao wameteuliwa kuhudumu katika serikali yake, serikali ya Kenya Kwanza. Bila shaka siku ya leo bunge la taifa litakuwa linajadili ripoti ya kamati ya bunge kuhusu uteuzi na kuona je, inakuwa namna gani, ni kina nani ambao wataidhinishwa kuchukua nafasi za baraza la mawaziri humu nchini katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, mie kwa jina ni Nicholas Wambua, naomba ukae kitako uandamana nami kuanzia sasa hadi tamati. Kwanza kabisa naomba tuangazie baadhi ya taarifa kuu ambazo tunazipa kipaumbele kwa siku ya leo. Moja kabisa na ya kwanza ni mauaji ya mwanahabari mpekuzi wa Pakistan aliyeuawa katika kaunti ya Kajiado. Mtazamaji, bado uchunguzi unaendelea kwa kina zaidi kubaini ni yapi ambayo alijitokeza baada ya kuripotiwa kwamba aliuawa na maafisa wa GSU, mtazamaji, na hivyo basi serikali inazidi kufanya upekuzi na kutoa maelezo kuhusiana na jinsi bwana huyu alivyoaga dunia. Kumbuka kwamba kumekuwa na joto kutoka taifa la Pakistan kuhusiana na kifo chake. Tunafuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kando na hilo, katika mistari hii ya usalama ni kwamba kuna uteuzi wa Inspector Jenerali mpya ambaye ni Japheth Koome, mtazamaji, na wananchi wameombwa kutoa taarifa zao kuhusiana na bwana huyu kwa bunge la taifa, mtazamaji, wana muda wa siku 10 kabla ya yeye kupigwa msasa, mtazamaji. Hivyo basi wananchi wana nafasi ya kutoa hoja zao kuhusiana na swala hilo. Vilevile tutaangazia swala hili la mawaziri wa Rais William Ruto, ambapo kama ilivyokujuza ni kwamba leo bunge la taifa litakuwa linaketi na bila shaka kujadili ripoti ambayo imetolewa na kamati ya bunge ya uteuzi ambayo bila shaka iliwapiga msasa wale ambao walikuwa wameteuliwa kuchukua hizi nafasi, na baada ya hapo basi yale majina ambayo yataidhinishwa yatakuwa yanawasilishwa kwake Rais William Ruto ili kuweza kufanikisha shughuli ya kuwaapisha tayari kuanza kazi zao katika baraza la mawaziri. Na mwisho kabisa, hali ya afya nchini. Kumbuka kwamba kamati ya seneti kuhusiana na afya bila shaka inaandaa kikao kwa siku ya leo, mtazamaji, kujadili swala hili kwa kina zaidi, wakisema kwamba baadhi ya kaunti ziko katika hali mbaya na hivyo basi wanahitaji kujadili swala hili la afya katika nyenzo za kitaifa na katika bunge, katika serikali za mashinani kule, bila shaka kujadili swala hili kwa kina zaidi, kuona je, mwananchi wa kawaida atasaidika namna gani, pamoja wakisaidiana na magavana wa kaunti mbalimbali. Mtazamaji, karibu sana. Sasa hivi tuingie katika mada yetu kuu ambapo tunaangazia swala hili la mawaziri wa Rais William Ruto. Mtazamaji, tunazungumza na wanahabari wenza kutoka pembe mbalimbali, na sasa ningependa niungane na mwenzangu Zakius Mwasame kutoka magharibi mwa Kenya. Zakius, hebu zungumza na wananchi, je, wanahisi namna gani kuhusiana na swala hili la mawaziri wa Rais William Ruto, ufaafu wao, na bila shaka leo bunge likienda kujadili majina haya yote, wananchi wana yapi ya kusema kuhusiana na baraza la mawaziri la Ruto?
Shukran Nick, tuko katika kaunti ya Kakamega. Hisia za wananchi ni mseto. Kuna wale wanaosema wanampa kongole Rais William Ruto kwa kuwateua wale mabingwa ambao wako katika baraza la mawaziri, wale ambao wanapitia mchujo, wameshapitia mchujo na wanasubiri kujua mbivu na mbichi iwapo watateuliwa. Lakini kuna wale wanaosema watu wetu wameachwa nje. Kwa hiyo kwa ufupi tutaanza kwa haraka haraka kuzungumza na wenyeji hapa. Huyu mwanadada alikuwa MCA maalum Madam Linda, uko live katika NTV. Nataka utuelezee kwa ufupi kama mwanasiasa, kama mwenyeji wa Kakamega, hisia zako kuhusiana na baraza la mawaziri la Rais William Ruto ni zipi?
Asante. Kwa majina ni Linda Aseyo Wamalwa, mjumbe mteule Kakamega County na kiongozi wa vijana Kakamega County. Mheshimiwa Ruto aliteua mawaziri 22 katika bunge lake na tumeona wameenda interviews, vetting na the 22 wamepitishwa. Sasa tunangoja pia ifikishwe bunge tuone vile itakuwa.
Bingwa, naomba msonge huko.
But kama kiongozi wa vijana na pia MCA wa Kakamega County, tumeona cabinet haijaonyesha Hustler Nation. The cabinet is full of billionaires and millionaires.
Na sasa hii cabinet ya Uhuru ya Ruto it's an hustler nation, but sasa tujaona kama imeonyesha kama kuna hustler nation hapo. La pili, kuna vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Hatujaona vijana kwa hiyo cabinet na tujaona pia watu wa ulemavu. Ni wazee na wamama peke yake. Na pia wamama wamewakilisha, na katika kampeni ya Rais Ruto alisema itakuwa 50-50. Wamama 50 na pia wazee 50 na pia youth na PWD wakiwakilishwa. Lakini hatujaona vijana na tujaona pia PWDs na wamama pia ni wachache. La tatu, tumeona cabinet wameweka politicians na wale technocrats. But hii cabinet tunataka kuona technocrats. Lakini la kudhagabisha ni la kwamba Ruto ameweka politicians wengi na most of the cabinets we need technocrats. Ukiangalia wizara ya Energy and Petroleum, ukiangalia tourism na agriculture is the most affected and our economy needs technocrats, not politicians. Lakini wacha tuseme, tuone kama itapitishwa, na pia najua kwa bunge hawajaelewana watapitisha nani, kwa sababu wanaona watu wengi wamepewa uongozi lakini si wafai kukaa kwa hizo cabinet, hawajafikisha ile qualification ya kukaa kwa cabinet. Lakini wacha tuone kama watapitishwa na kama watafanya kazi. Asanteni.
Asante sana bingwa, kwa ufupi tu tuelezee mahisia zako, songa pale. Unahisi vipi kuhusiana na hili baraza la mawaziri la Rais William Ruto?
Kwanza mimi nitasema kwa jina naitwa Msungu Ngaira, nikuwa mkaaji wa Kakamega. Mimi binafsi sitakuwa na pingamizi kwa baraza la mawaziri la Mheshimiwa Daktari William Ruto. Kwa sababu gani? Mimi najua ni serikali yake. Yeye amechukua watu ambao yeye anaona watamsaidia kuendeleza ajenda yake ambayo aliyokuwa akisema anataka kutimizia Wakenya. Ndio maana mimi nasema mimi sitakuwa na pingamizi. Wale ambao wanasema kuna wafulani hawajafikisha threshold ya kukua kwa cabinet, wale ambao wanasema hawajafika, wale wenye wanatuhumiwa wako na dosari, walikuwa kwa legislation, waliunda sheria ambayo ilikuwa inatugovern sisi wakikuwa na zile kesi zao. Sasa mimi sina shida wakikuwa katika nafasi kubwa waweze kutuhudumia katika zile nafasi zao, kwa sababu hata mmoja ilituhumika kwamba alikuwa ndio chairman wa parliamentary ambayo ilitoka kutoka kwa analog mpaka kwa digital. Sasa mimi niko na uhakika kwamba kama watakuwa na mtu kiongozi ambaye ako mbele, unajua kiongozi ndio mtu muhimu, wale wengine ni wafuasi wa kumsaidia kutimiza malengo yake ambayo anataka kudumisha kwa wananchi.
Asante sana. Huyo anasema hiyo baraza la mawaziri halina dosari yoyote. Owen, kwa ufupi tu tukitamatiza, maybe utuelezee wewe unahisi vipi? Najua wewe ni mfuasi katika chama cha ODM na una hisia zako kuhusiana na swala hili. Hisia hizi ni zipi?
Majina yanaitwa Owen Msoma, nikiwa mmoja wa viongozi wa chama cha ODM Kakamega County. Kwanza nitasema baraza la mawaziri tulitarajia sana tuwe na watu ambao wana ujuzi katika wizara ambayo amewekwa. Na kwa wingi ambao watu tumeona pale, wengi wao hawana ujuzi ambao tulitarajia, kwa sababu uchumi wetu wa Kenya sasa hizi unahitaji ujuzi ili tutoke ndani ya minyororo ya shida ambazo tuko ndani. Jambo lingine ni kwamba tulitarajia vijana katika hilo baraza la mawaziri. Vijana waliachwa kando, na tunaomba ya kwamba bunge iweze kukataa hawa watu. Jambo lingine ni kwamba watu wengi ambao wako baraza la mawaziri wengi wana makashfa, wana makosa mingi sana, wengine wako makesi. Naona zingine DCI ilitoka ikatupilia mbali, lakini tunaomba wabunge washikilie na waseme ya kwamba sisi tuliwapigia kura watuwakilishe. Sisi hatuwezi ingia katika hilo bunge kukataa hao mawaziri, lakini hao kama wabunge wanaweza kataa, waseme ya kwamba hao watu walikuwa na kashfa, walikuwa na makesi ambazo hawafai kupewa nyadhifa yoyote ya uongozi katika nchi hii, kwa sababu wakipewa inamaanisha chapter 6 ambao tunaongea kila wakati haina maana. Hii tabia ya kuambia watu tutafute chapter 6 ndio tupate makazi, ikiwa waziri anaenda kupewa na chapter 6 yenyewe DCI imemkilia, inamaanisha tunajirudia tu. Kwa hivyo tuna expect ya kwamba wabunge wakatae hiyo list in totality, president arudi upya aangalie watu ambao wanaweza saidia Kenya hii tutoke kwa janga ambalo tuko ndani, ile umaskini, njaa na nini na shida ambazo tuko nazo za kiuchumi.
Ungekuwa bungeni wewe ungekataa hilo baraza lote lote?
Baraza lote lingelikataa kwa sababu watu wamepewa nafasi ambazo hawawezi endesha. Wengi wamepewa kwa sababu tu ya walisaidia rais kupiga kura ama kumtafutia kura.
Hata sisi kama Kakamega County tulitarajia tupate mtu mmoja katika hilo baraza la mawaziri angalau, kwa sababu hata sisi as much as tuko Azimio, but sisi ni president wa kila mtu, inafaa kila mtu ahisi ya kwamba anaweza pata kitu katika hiyo serikali. So mimi ningekuwa katika bunge ningekataa hilo baraza lote, ili rais aangalie watu ambao wanafaa kufanya kazi katika hiyo baraza la mawaziri.
Asante, asante sana kwa maoni yako. Kwa dakika moja malizia kijana.
Asante. Kwa majina naitwa Walter Chirande, nikiwa chairman wa vijana hapa Kakamega County. Mimi kitu ya kwanza nitamshukuru rais kwa lile baraza ambalo alitaja. Kitu ya kwanza ambayo mimi naamini, si lazima ukuwe hustler. Unasikia? But kama unaweza subscribe kwa agenda ya hustlers, inamaanisha pia wewe nini? Wewe ni hustler. Na ukiangalia wale watu ambao Rais Ruto ameuchukua kwa baraza la mawaziri, si ati walianzia chini kama matajiri. Ni watu hata ukiuliza baba zao hatuwajui, mama zao hatuwajui, lakini kwa sababu ni mahustler na wamesubscribe kwa agenda ya hustler William Samoei Ruto, sisi tunamuunga mkono kabisa. Lakini sasa pia sisi tunamuomba hapa Kakamega, tafadhali, hatukupata waziri. Kwa wale ma PS na ma CS wenye wamebaki, akitupea wawili ama watatu watatu, hatuna pressure. Tunamshukuru na tutasimama naye tena. Asante.
Huyu anakaa kutumwa na mtu huyu. Huyu wa mwisho ni kama ametumwa. Haya ni maoni ya wenyeji wa Kakamega hapa. Mimi sina la ziada. Kuna mtu ameniambia nataka kupiga show peke yangu, sitaki kufanya hivyo kwa sababu kuna wenzangu wana mengi mengi na tena ni ya maana zaidi. Kutoka Kakamega, mimi Zakias Masame. Sasa usukani unarejesha kwako ni pale studio.
Asante sana Mwasame, tuko hapa sote kupiga show bila shaka hadi tamati, na kama ulivyotaja ni kwamba mahasla ni wengi, na hapa ndani ya studio nina mmoja, ni mbunge wa Kesses anajulikana kama Julius Ruto, mtazamaji. Lakini kabla niingie kwake, tuzungumze kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili la mawaziri wa Rais William Ruto. Hebu nikufahamishe kwamba tuna swali kwenye mtandao ama mitandao ya kijamii, tunauliza, je, ni mambo yapi ungependa mawaziri wapya washughulikie kwa haraka upesi baada ya kuapishwa? Je, ni mambo yapi ungependa mawaziri wapya washughulikie kwa haraka upesi baada ya kuapishwa? Kwenye mtandao wa Twitter, mtazamaji, mie nafahamika kama @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Hizi jumbe zako nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu za NTV Sasa pale mwendo wa saa 7 hivi. Lakini kabla ya kusoma jumbe zako na bila shaka kusikia wewe mtazamaji una yapi ya kusema kuhusiana na hawa mawaziri wapya ama walioteuliwa na Rais Ruto, ni kufahamishe kwamba ripoti kuhusiana na kupigwa msasa kwao itakuwa inawasilishwa katika Bunge la Taifa mwendo wa saa 8:30. Mheshimiwa utanikosoa kama nimekosea, ambapo ripoti hiyo itakuwa inajadiliwa na wabunge na bila shaka wale ambao wataidhinishwa kutokana na ripoti hiyo, basi majina yao yatakuwa yanawasilishwa kwake Rais William Ruto kwa ajili ya kuapishwa tayari kuanza kazi ama kuchapa kazi ukipenda. Na bila shaka tutakuwa hapa kufahamisha kwa kina zaidi, kuambie ni kina nani ambao pengine wamekataliwa na Bunge la Taifa au ni kina nani ambao wameidhinishwa. Ndani ya studio na msubiri Raphael Wanjala ambaye ni mbunge wa Budalangi, atakuwa anaingia muda si mrefu, lakini tayari ninaye Julius Ruto ambaye ni mbunge wa Kesses, na hapo baadaye nitakuwa naungana na mwenzangu Gabriel Kudaka kutoka kaunti ya Uasin Gishu kusikia je, wananchi maeneo hayo wanasemaje kuhusiana na swala hili na mawaziri wateule wa Rais William Ruto. Mheshimiwa Julius, karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa.
Asante sana.
Bila shaka tumekuwa kwenye safari na safari ambayo imekuwa ni ya kuwateua wale mawaziri, kuwapiga msasa kupitia kwa kamati ya Bunge la Taifa kuhusiana na uteuzi. Bila shaka kufikia sasa, na kama nilivyouliza hili swali ambalo nauliza kila mtu, je, ni mambo yapi ambayo unatarajia wewe kwamba hawa mawaziri wakichukua zile nafasi zao wayashughulikie kwa haraka upesi, maanake muda umesonga pia?
Asante sana. Ya muhimu na kwamba nakubaliana hivi siku ya leo katika baadhi ya ile house business ambayo tutakaojadiliana kule bunge ni ile ripoti ambayo itawasilishwa na kamati ya Appointment Committee iliongozwa na spika wetu wa bunge la taifa ambao ilipiga msasa wale mawaziri walioteuliwa na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Tunavyokamilisha kuwahitimisha na kuwapitisha kule bunge, jambo la muhimu, baraza la mawaziri la kwanza ambao natarajia iweze kuwekwa kwa ukaribu iwezekanavyo ni kushughulikia masuala ya gharama ya maisha.
Aha.
Wakenya kila mahali wanalia, ipo gharama ipo juu, chakula hakuna, kuna baa la njaa kila sehemu, kiangazi imekithiri kila sehemu ya pembe zote za nchi ya Kenya. So jambo la muhimu Ni kukaa chini kuona ni vipi tutaweza kuweka chini gharama ya chakula, gharama ya maisha, ili Wakenya waweze kupata nafasi ya kujimudu kimaisha.
Naam. Na bila shaka swala kuu leo ni ufaafu wa hawa mawaziri, ama iwapo wanafaa ama hawafai, kwa lugha ambayo inaweza eleweka na mwananchi wa kawaida. Ufaafu wa hawa mawaziri wateule ambao wameteuliwa na Rais William Ruto katika kazi zao, manake hata katika ile kamati tumeona kwamba maswali mengi yamekuwa yakijitokeza kuhusiana na baadhi ya hawa ambao waliketi mbele ya kamati hii. Je, pengine unahisi kuna, maanake najua umetoka upande wa serikali, pengine huenda usiwapige, lakini unahisi kwamba wote ambao wamepewa hizi nafasi wanastahili?
Ya muhimu ni tuone ile ripoti ambayo tutakaowasilishwa kule bunge siku ya leo, na najua Wakenya kila pembe za nchi wanangojea kujua ni ripoti ipi iliyochapishwa na ile kamati, maana wao wana uwezo ile ulipewa kisheria kuweza kuwapika msasa wale mawaziri nominees. Na utakavyoshuhudia sisi zote tulikuwa mahali pale, ingawa sikuwa mmoja ya wale kamati ambao walikuwa wanapika msasa, lakini pamoja na Wakenya wote tulishuhudia, tulifuatilia kwa kina. Na nashukuru wale kamati ambao waliteuliwa kuongoza hiyo kazi ya kuwapika msasa. Waliulizwa maswali ambayo yalikuwa yanafaa kuulizwa. Ya muhimu kujaribu kuona kwamba wao wanaidhinisha ile provision ya chapter 6, na ya pili ni kuona kwamba katika ile hali yao wanaelewa na wanaufahamu jukumu lao ni nini. Maana sisi kama Wakenya na Wakenya kwa ujumla wanatarajia wale ambao watakaochukua nyadhifa zao waweze kutekeleza wajibu wao vilivyo kwa ajili ama kwa sababu ya kuelekeza Kenya ifaidike kuliko jinsi ilivyokuwa. Katika kila wizara waliopewa waone kwamba wameweza kuiendesha zaidi ya ilivyokuwa kwa manufaa ya nchi ya Kenya kwa ujumla. So nataka niseme kwamba katika ile maswali walioulizwa wote kwa ujumla, ingawa wengi walikuwa na different opinions, wengine walikuwa na dissenting opinion, lakini katika ile maswali yote waliulizwa yalikuwa yanastahili kuulizwa ili kwamba watu ama wale waliopikwa msasa waone kwamba wanastahili. Maana lengo ilikuwa ni kujaribu kustahili kwao iwapo wanastahili kuchukua yale nyadhifa.
Naam. Aha.
Na nashukuru wengi waliweza kujieleza, ingawa nimesikia wengi walisema kwamba ni wanasiasa. Utaona mheshimiwa kama Moses Kuria, licha amekuwa mwanasiasa kwa hiyo miaka yote, hatujajua kwamba anaelewa vizuri hiyo wizara aliyopewa. Alielezea kiwango hata waliokuwa wanauliza maswali akawa ni kama wanafundisha wao yale mambo yanaenda kutekelezwa. So akienda kushikilia kazi jinsi alivyo tuonyeshe kwamba anaielewa. Pamoja na wale wengine, utakuta wale mawaziri wengine wateule waliulizwa na walikuwa wamejipanga vizuri, wanaufahamu tosha. Wanaufahamu tosha. Na wajua kwamba kama waziri ambao ni kichwa ama ni mwendeshaji wa wizara kwa ujumla, yafaa kuwa ni mtu ambaye anaelewa ile jukumu lake ambalo ametwika, ili kwamba wale wafanyikazi walio chini yake waweze kuiendesha kazi katika njia ambao wanauboresha hiyo kazi ambao wamepewa.
Naam, bila shaka minong'ono semi kwenye streets zinasema kwamba technocrats wanafanya vizuri sana kuliko wanasiasa. Sijui namna gani, maanake ukijaribu kuangalia hili baraza la mawaziri ambalo limeteuliwa na Rais William Ruto, nadhani kwamba idadi kubwa ni wanasiasa. Unahisi pengine wanafanya kazi namna gani?
Kwa kweli na rais I think kwa awamu hii alikuwa anajaribu kutafuta watu ambao wanaufahamu na uzoefu jinsi wa Kenya ama jinsi nchi ilivyo, wanaelewa ile shida tuliyokuwa nayo ya Wakenya.
Naam.
Miaka 10 iliyopita tangu uzinduzi upya wa sheria, the new constitution, ambayo iliwapa nafasi kuteuliwa kwa mawaziri hata nje la bunge, kando na hapo awali ambao tulikuwa tunachagua mawaziri kutoka ndani ya bunge, tumeweza kupata na kuwaelewa jinsi kazi inavyoendeshwa na technocrats. Na kwa wakati mwingi, kwa ukweli, technocrats ni wale watu ambao wana profession, wanaielewa, lakini mwingi ama wakati ile shida ama ile shida ambayo tunapata kwa wakati mwingi katika kutekeleza kazi yao, wengi wamekuwa wakifanya kazi kiofisi, ili hali shida iliyo chini hawana nafasi ya kufika kule chini.
Naam.
Lakini utakuta mwanasiasa yule ambaye anatafuta kura, yule ambaye anaenda kwa mwananchi, ataielewa ile shida ya mama mboga ni ipi, ile shida ya mtu wa bodaboda ni hivi, kwa kuwa wakati mwingi anapata nafasi ya kukutana hana kwa hana na yule raia kule chini. Lakini wakati mwingi technocrats si kwamba tunabuuza kazi yao, lakini kwa wakati mwingi sasa tukipata watu ambao wanaelewa na kule chini tunapata maafisa ambao wengi katika kila wizara wameweza kuandikwa kazi ni technocrats ambao wanakuwa wakimsaidia waziri kutekeleza kazi yake. Na mimi najua rais amekuwa na akielekea ama akiwa na malengo ya kutafuta yule mtu atakayeelewa maono yake. Na utakuta maono ya rais wakati huu ni kusema kwamba Mkenya aliye chini apewe nafasi ya kuinuliwa ama masuala yake yaweze kutekelezwa vilivyo jinsi wanavyotarajia, na kiwango kwamba ifike kiwango Kenya itakuwa ni Kenya ya kujumulisha kila mtu kwa pamoja. So hao mawaziri ambao wana uzoefu wa kisiasa, tunatarajia kwamba hawa watu wataleta mabadiliko kwa kuwa wanaelewa siasa ni raia. Siasa ni ile shida ama ni ile hoja ambayo inakusa raia kule chini. Technocrats kweli hatutawabusa, wana uzoefu kwa ufahamu, kwa kimasomo, lakini wakati mwingi utakuta kazi yao itakuwa katika boardroom, katika meza, lakini kule chini pengine hawatapata nafasi ya kuwasiliana vilivyo na raia. Lakini huyu mheshimiwa ambaye amepewa nafasi ya kuwa waziri, tunatarajia kutakuwa na mabadiliko. Wakenya watafurahia uongozi uliokuwa sasa.
Aha. Na pengine nikuulize swali ambalo ni la kizushi kidogo, na nitakuuliza, je, hawa mawaziri unahisi kwamba ni mahasla?
Kwa kweli
Kwa nini?
ya muhimu hasla kwangu mimi kwa ubinafsi ni yule mtu ambaye katika hali yake ya maisha yake jinsi alivyokuwa anajifananisha vilivyo na ile maisha ya kawaida ya mwananchi, kwamba kilio ya ule mwananchi aliye chini anaielewa, hiyo sauti anaielewa vizuri, kando na ule pengine ule mtu baadaye alisaliwa kwa mali, pengine alisaliwa kama amefanikiwa kwa maisha yake kulingana na hali ilivyokuwa kwa wazazi wake. Wakati mwingi kutakuwa na disjoint. So nataka niseme kwamba hawa ni watu ambao wametia bidii. Utakuta historia yao, walianza kama kawaida. Unakuta rais alikuwa anauza kuku, sasa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Yule kijana aliye chini sasa ambaye anategemea hiyo njia ya kuuza kuku, ana matumaini kwamba huyu ambaye yuko mbele alikuwa kama mimi, na siku moja nina imani kwamba maisha yangu yatabadilika.
Sasa mheshimiwa, manake namuona mheshimiwa mwenzako Raphael tayari ameingia uwanjani, nitakuwa kidogo namhusisha muda si mrefu, lakini baadhi yao ni wanasiasa ambao wameteuliwa katika baraza la mawaziri na wamekuwa katika uwanja wa siasa huu kwa muda mrefu sana. Sasa tunaita mahasla, mabilionea ambao sasa wamepewa hizi nafasi. Lakini nini ambacho kinakufanya kuamini kwamba wakipewa hizi nafasi sasa watakuwa na uwezo wa kutekeleza mambo kwa mama mboga, kwa mwendesha mkokoteni na wilbaro kwa mfano, kwamba ataweza sasa, kwa sababu yeye ni waziri, atageuza maisha ya wananchi, lakini amekuwa mbunge, amekuwa katika nafasi nyingine ya serikali, hajafanya mabadiliko yoyote
Asante. Jinsi nilivyokueleza hapo awali kwamba tunatarajia tofauti kidogo katika uongozi ama katika baraza la mawaziri ya awamu hii, kwa kuwa wengi, niendeleshe, kwa kuwa wengi ambao wako ndani ni wanasiasa kwa msingi ya kikazi yao ama ule profession yao, wamebadilisha kuwa wanasiasa, na nimekuambia siasa ni raia.
kidogo. Naam.
So awamu hii tunatarajia kwamba watatekeleza kazi kando ama zaidi ama kwa ubora zaidi, kwa kuwa kilicho ambao tunaotafuta, ambao Wakenya wanaotafuta, wakati mimi ni mwanasiasa, wanatafuta ile uongozi ambao unawajali, inawafikiria kama wao kule chini.
Naam.
Ile shida tulio nayo sasa, maisha yetu ibadilishwe. So mimi natarajia kwamba kazi wakipewa, na pia nashukuru rais na naibu wake ni watendezi, ni watu wa kufanya kazi, sio watu ambao wanaelekea, sio watu ambao wana uvivu, ni wale watu ambao wako hands on kwa kazi yao. So katika uongozi wao pamoja na wao, natarajia kwamba kutakuwa na mabadiliko mengi katika uongozi na Wakenya watahisi tofauti awamu hii kando na wale na wakati ule mwingine.
Naam, bila shaka mtazamaji, namuona Mheshimiwa Raphael Wanjala, mbunge wa Budalangi, tayari ameingia uwanjani. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Kabla nizungumze na mwenzangu anaitwa Gabriel Kodaka kutoka Uasin Gishu, na kuuliza swali moja tu. Je, umeridhishwa na orodha ya mawaziri wateule ambao wameteuliwa na Rais William Ruto?
Kwanza asante sana kunikaribisha kwa studio hii.
Karibu.
Nataka kuambia kwamba sijaridhishwa. Sijaridhishwa kwa sababu ukiangalia hawa watu waliojiita hustlers ndio billionaires kushinda hata wale walikuwa Azimio. Sasa kitu ninaona hapa ni kama wewe kuchukua fisi alafu unasema fisi itachunga mbuzi zako. Sioni kama inawezekana. Definitely fisi itakula mbuzi. Ukiangalia hata vile hawa watu walikuwa wanakuwa interviewed wakiulizwa network, ni kama ni watu pia wametupangia, kwa sababu kama minister nominee Owalo aseme kuna shamba Siaya worth 200 million, Hiyo shamba iko wapi? Ni Siaya yake. Ni kama watu wametupangia ya kwamba wacha niseme pesa mingi, sasa hata nikiiba hawatajua, watasema hata nilikuwa na pesa, kwa sababu tunaweza enda tufanye valuation ya hizi vitu.
Unasema
Hata Siaya kupata building moja ya over 200, ya 200 million sidhani kama iko, na kama iko labda ni account pekee.
anawatarisha kuimba. Shikilia hapo mheshimiwa. Mtazamaji amejitambulisha ni Mheshimiwa Raphael Wanjala, mbunge wa Budalangi, na naye vile vile Julius Ruto ambaye ni mbunge wa Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu. Napata mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuwa narudi tuzungumzie haya kwa kina zaidi pamoja na kuzungumza na mwenzangu Gabriel Kudaka kutoka kaunti ya Uasin Gishu, aseme nao wananchi maeneo hayo wanasemaje. Usiondoke.
Life is for the living. Make sure you live it well. Life is for the living and making sure that those who we love will be well taken care of.
Frequent droughts and floods have reduced Namibia's agricultural output and threatened its sustainable economic growth. But now the country is exploring seaweed as a potential solution to climate change.
The African gaming industry has been growing very fast over the years. This week, I interact with developers and gamers in Kenya to understand the emerging opportunities in original, locally produced games.
Sio kupenda kwangu, ni vile economy iko.
Ah, usijali, wacha turekebishe.
Bei ya jana, si bei ya leo. Tunabambika na Jumia Black Friday. Nunua bidhaa yako leo, uletewe haraka upesio. Na kuna kitu tu kwa kila mtu, kuna ofa moto moto, ochako kipo tu, deal zimeivana utapata.
Uchumi ni hard, lakini Jumia tunakusort.
It is not that the information we got.
Naam. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV. Sasa mdahalo ni ufaafu wa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto kuketi katika baraza la mawaziri. Mtazamaji, na ndani ya studio ninaye Raphael Wanjala ambaye ni mbunge wa Budalangi pamoja na Julius Ruto ambaye ni mbunge wa Kesses. Kidogo na moto ulikuwa umewaka. Waheshimiwa, karibuni tena.
Asante.
Pengine kwenye swala hili nitaanza nawe Mheshimiwa Julius. Umemsikia alivyosema mheshimiwa pale na kusema kwamba huenda kuna uongo katika hizi fedha ambazo wanawatangaza hawa jamaa katika ama mbele ya kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya uteuzi. Unasemaje?
Asante sana. Wajua kwamba hii katika nchi yetu ya Kenya si jambo geni. Utani imekuwa ni jambo ambalo limeenea sana kila wakati, hata utakuta maswali ambao wanauliza kule public opinion mengi ni utani. Lakini nashukuru kwa kuwa sheria ya nchi ya Kenya inasema hatia, mtu hana hatia mpaka apatikane na hatia. So yale mengi ambayo yanaulizwa mahali pale, ndugu yangu ameweza kuelezea ni ile utani, na wajua kasi ya kule sasa upinzani wingi sasa itakuwa ni kutafuta vitu vidogo vidogo kama haya na kumagnify. Ya muhimu na ambalo ilikuwa ni jukumu la kamati ilikuwa ni kuangazia kwamba mtu anafaa kupewa kazi kwa mujibu wa kufahamu na ya kwamba hakuna kesi ambayo imewekwa ambayo inaweza kwenda kinyume ya chapter 6 ya constitution ya nchi ya Kenya.
Mheshimiwa Raphael, unafanya utani?
Nataka kusema ya kwamba sisemi utani. Nataka kuambia mheshimiwa ya kwamba vizuri pia ameingia bunge, ajifunze kwanza. Unajua wamekuwa brainwashed na viongozi wao wale wake executive, ya kwamba sasa wale Ambaye president wetu alishindwa, tuko upinzani. Mheshimiwa, nataka kukuambia sheria ya Kenya hakuna upinzani.
Unaelewa?
Sheria ya Kenya iko na minority na majority.
Na majority.
Tukifika bunge, tukienda executive, tukienda judiciary, sisi wote tuko kwa serikali. Serikali ni moja ya national na ingine iko devolved.
Naam.
Tukiwa hapa, wakati Ruto, William na Gachagua walikuwa wanapigana, wao walipigana kwenda executive. Raphael Wanjala na mheshimiwa wa Kesses tulipigana kuja legislature.
Bunge.
Bado ni serikali. Kuna wale wanafanyishwa interview na judiciary kwenda judiciary. Hiyo pia ni arm of government.
Naam.
So we are all in government. Nataka uelewe hivyo. Usidanganywe wakati mnaenda huko eti unajua sisi tuko kwa serikali, sasa we don't check on this, you don't check on us because we were voted in the same party. Kazi yetu sisi wote majority na minority hapo kwa bunge is to check on the executive and the judiciary. We must deal with the excesses and we must make sure wanafanya kazi mzuri.
Naam.
Kwa hivyo si utani ile nimesema, nimekuambia kwa sababu watu wanakuja mbele ya kamati wanajua hakuna labda investigation itafanywa, so wacha niseme hivi, wakati hiyo nikiingia kwa ministry nitatengeneza pesa alafu utajua.
Kiwango hicho.
Na unajua mlituambia hustler, hata nilishangaa wewe mbunge mzima umepigiwa kura na ulisoma, iko kitabu inaitwa dictionary, wewe unataka kuinterpret jina or the word hustler kwa njia yako, lakini iliandikwa pale hustler maana yake ni nini? Hustler maana yake ni wale watu wanatafuta mali kwa njia isiyo ya ukweli. Hustler wanaweza hata fanya umalaya wapate pesa, anaweza iba. Those are the hustlers. Msitugeuze kutuzungusha. And indeed mlituwekea kama hao watu wako na hizo pesa, basi they are hustlers, kwa sababu walizipata kwa njia ambayo haieleweki. Sababu ukipata ule ako na 4 billion, aliulizwa maswali ya Golden Bag, na nani ajui Golden Bag tuliibiwa Kenya, na yeye alikuwa wapi wakati huo? Tukisikiza mambo ya cemetery, ni nani alikuwa huko kama minister? Unajua ndio raise 4 billion is a lot of money. Wewe ulifanya kazi gani hapa Kenya? Mtu mmoja raise 4 billion na ulikuwa tu minister, na tunajua ministers wengine wa finance, hata professor nani huyu wameweka wa Minister of Finance alikuwa governor wa Central Bank. Ana hata 1 billion ndiye alikuwa wana print pesa ile ilikuwa inatumika Kenya. Wewe tu minister uko na 4 billion ulipata namna gani?
Biashara pengine?
Biashara gani? Wewe una time gani ya kufanya hizo biashara zote upate 4 billion na sisi tuko hapa hatupati? Kwani wewe ndio uliachiwa biashara pekee? So hustler ni mtu anayepata vitu kwa njia ya ukora. So tusisumbuke na kutafuta, na maybe ndio tulipangiwa.
Hiyo ni kamusi ya Wanjala peke yake.
No, iko kwa dictionary.
Hiyo kamusi.
Ingekuwa muhimu hata mkiweka hapo watu wajue hustler nini.
Kwa kuwa jinsi unavyoelezea
Tueleze maana yake.
Na ninakubali ni hustler wameenda kwa sababu kila mtu alikuwa huko.
hiyo ni njia ya uovu.
Wale wengine walikuwa na kesi za wizi zikakuwa withdrawn, wale wengine wako na za murder zimekuwa withdrawn, wale wengine wanaulizwa, wengine wako na 35 cases wanadaiwa kwa njia nyingi, wameshtakiwa na fraud cases, rape cases. So all those, it is true, ni hustlers kwa Kiingereza hao watu.
Shikilia hapo mheshimiwa. Mheshimiwa Julius, nasikia hapo unanungunika, sijui unasemaje?
Jinsi mheshimiwa mwenzangu anavyoelezea, twajua yeye ni mtu kila wakati amekuwa na uzoefu ya kupinga kila kitu kwa njia. Kwa kuwa kwa kusema hustler, na ameweza kufananisha na njia ya uovu. Njia ya uovu, maovu ni maovu. Na sitaki kurudia maana maneno mengine ni mazito kwangu kuyarudia jinsi alivyoelezea.
Naam.
Ila tu ni kwamba jina neno hustler from the word called is hustling katika Kiingereza, wale watu ambao wanatia bidii, wale wasiotegemea wanaopewa, ni wale watu wanajiamini kwa nguvu yao, kwa kuiendea, going for it, looking for it and making it out. Hao ndio mtu ambaye anaitwa hustler, yule ambaye anajiamini kwa nguvu yake, kwa uwezo wake na kutafuta njia. Hiyo ndio maana kwangu na kwa vile jinsi hata neno linavyoelezea.
Wale ambao ni watu ambao waliamua hatutalala njaa kwa kungojea.
Naam.
Tutaamka kama ni shamba, tutaamka kama ni bodaboda, tutaamka kama ni kuuza kuku, tutaamka kama ni kutega samaki, kama yeye najua kule Budalangi kuna samaki mingi pale. Hawa ni watu ambao tunawaita hustler. Na ukiona katika wale mawaziri wengi wako na historia yao, mahali walianza, hawakusaliwa kwa kuwa matajiri.
Mm. Mm.
Wengi wako na historia, na si ngumu. Iwapo kuna mtu anafanya biashara kwa bidii, inawezekana biashara ikakua, na biashara si moja, wengi hawataelezea, lakini ukikuta pale ndani makampuni, kule ndani wameweka savings yao, kule ndani wamenunua shares, na wakati mwingi ukivalue yote kwa ujumla inaweza kufika. Haimaanishi ni pesa taslim ako naye kwa benki, lakini kwa ile mambo ambayo investment wako nao, pengine katika makampuni, pengine kampuni hata kama yetu ya Nation Media, wengi ambao wamenunua shares.
Mm.
So sasa ile kampuni inanawiri, ukivalue katika ile share price yote kwa kujumla inaweza leta kiwango kama hiyo. So sio miujiza mtu kuwa 4 billion.
Mhm.
Na hiyo ni pesa kidogo.
Naam.
Tunajua Wakenya wengi ambao wana pesa mingi hapa kwa Kenya.
Kweli. Kweli.
Wengi tunajua.
Ningependa hili la hasla tuachie wazungu. Kwa sasa tu deal na mama mboga na mwendesha bodaboda na mkokoteni.
Ndio hiyo sasa. Yes. Yes.
Tuseme kwamba ni hao. Kwa hivyo tukiachana na hilo sasa, ningependa tuangazie, Mheshimiwa, nitarudi kwako Julius. Pengine katika orodha ya hao wote ambao wamepigwa msasa na bunge la taifa kuhusiana ama kamati ya bunge kuhusiana na uteuzi, je, unahisi kwamba wote wanafaa kupitishwa na bunge la taifa leo?
Ya muhimu penye ndugu yangu ameelezea na nakubaliana naye kwamba kama bunge, kama sehemu moja ya serikali, tuna jukumu letu.
Mm.
Leo ile kamati watatualisha ripoti zote, tutakuwa tumepika msasa ile ripoti jinsi wameandika, na tuna nafasi yetu ya kujadili hiyo ripoti.
Mhm.
Kama yeye naona tayari ako na dissenting voice, ako na nafasi yake ya kujadili, sehemu yako ndakuwa na nafasi ya kujadili na jinsi mambo yanavyoendeshwa kwa bunge.
Naam. Mm.
Hapo baadaye kuna uamuzi utakaofanywa, aidha kwa kura ama kwa kukubaliana kwa pamoja.
Mhm.
Lakini kwangu kama hisia yangu, jinsi kamati waliweza kuwapika msasa na wengi hata kale wale ambao tumeambiwa makesi mengi ni ya utani.
Mm.
Tumekuwa na DPP amekuwa, tumekuwa na Director of Investigation DCI wamekuwa, tumekuwa na EACC. Kwa hiyo muda yote tumeambiwa hakuna kesi hata moja imeweza kuwa preferred against them.
Mm.
Hata wale ambao iko kotini haijaongeleshwa ama haijaamuliwa kwamba kuna mtu ako na hatia. So if the law inasema kwamba mtu ana hatia mpaka apatikane na hatia, tukubaliane kila mtu ako na haki. Kila Mkenya ako na haki kupewa nafasi. Au ni bahati yao wamepata nafasi, kama sisi wengine pia tungomba tupate hiyo nafasi.
Mhm.
So tuwapatie nafasi.
Naam.
Wakishindwa na kazi itarudi kwetu kama bunge pia.
Mm.
Kazi yetu ni kuona kwamba tumewaimpeach, tuwapatie Wakenya wengine wafanye kazi.
Aha.
Yes.
Mheshimiwa Raphael, pengine katika hiyo orodha kuna majina ya watu ambao pengine unahisi kwamba bunge haifai kupitisha.
Yes.
Mhm.
Unajua vile anaeleza, hata tukitaka kusema mambo ya mama mboga, bodaboda, kwao watu wako na mabillions.
Mm. Mm.
Iko moja alisema alikuwa bodaboda ama mama mboga, si walikuwa na CV zao, si walitueleza?
Mhm.
Sikuona pale mama mboga, sikuona pale bodaboda, sikuona no.
Mm. Mm.
Lakini sisi tukubali ya kwamba sisi wote wa Kenya tulitoka kwa family ambazo hazijiwezi.
Mm. Mm.
Hata mimi, hata Uhuru Kenyatta, baba ya Uhuru Kenyatta, baba yake alikuwa na nini?
Naam.
Jaramogi Oginga Odinga alikuwa na nini? Yeye pia baba yake hakuwa na kitu na aling'ang'ana kufika mahali alifika.
Mm.
So mtoto yake akichukulia hapo, huwezi laumu mtoto wake.
Mm.
Musalia Mudavadi baba yake alikuwa minister, alichukulia hapo.
Mm. Mm.
Huwezi leo kuniambia Musalia Mudavadi ni mama mboga, ni bodaboda. Ukimuita hustler nitakubali kwa sababu mimi najua meaning ya hustler. Now back, uliuliza ile ingine, ulisema nini?
Majina, je, kuna watu ambao unahisi kwamba hawafai?
Unaona ndugu yangu amechawa na kualima. Tayari nishaelewa.
Hao mawaziri ambao wameteuliwa na Rais William Ruto, unahisi kuna
Yes.
Yes.
majina ambayo hawafai kuchukua hizo nafasi?
Unajua hapa Kenya tumesha set standards ya kwamba wewe ukiwa minister, ukiwa principal secretary, ukiwa mfanyikazi wa serikali, mahali huko kwa hiyo ofisi, ukipatikana na makosa you step aside.
Mm. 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 Naam.
Lakini hii serikali ya hustler, na unajua hustler inamaanisha nini? Imechange ya kwamba wewe ukiwa na makosa huko nje Sasa lazima uletwe kwa serikali ili watupilie makosa yako mbali, alafu aanze kulaumu, oh, haikusikizwa, oh, haikufanywa nini. Ni jukumu letu sasa sisi kama bunge, wewe executive usiappoint hao watu, kwa sababu wakati hiyo makosa iliwapata wangekuwa kwa ofisi, so wange step aside. So unatuambia sasa wale wako kwa serikali wameingia na hustler, kama watakuwa wanapatikana ufisadi hawatakuwa na step aside, na DPP hatakuwa na nguvu ya kuwastaki.
Kwa hivyo kuna majina ambayo nahisi kwamba hafai kupitishwa na bunge.
Si alikuwa wale wali withdraw case zao, haifai yapitizwe.
Yataje tu kwa haraka. Nasema katika hiyo orodha ya mawaziri ambao wameteuliwa.
Yes,
Nitajie tu, maanake kumekuwa na tetesi kutoka kwa muungano wa Azimio kwamba majina matano nadhani kwamba hayafai kupitishwa, wana hati hati.
sitaki kusema hapa hayo majina mnayajua. Nimengoja kwa floor of the house wakileta hiyo report tuisome.
Naam.
Ule mtu alikuwa na corruption case alistakiwa kwa sababu DPP alikuwa analaumiwa ya kwamba anafanya vitu kwa kiupendeleo, kimapendeleo.
Naam.
Na ni kweli wanathibitisha DPP kama ana withdraw hizo kesi akituambia hazina ushahidi na alikuwa akiambiwa na anashika hawa watu. Ni muhimu sisi kama bunge tulete motion ya kuimpeach DPP because DPP hafai kufanya kazi yake ama kuagishwa na ofisi ya mtu yeyote. Ni yeye anafaa atoe order ya investigation. Ni yeye ako na authority ya kwenda kustaki. Wakati alisoma hizi faili akapeleka kustaki, kwani hakuona hakuna evidence? 3 years later wewe umeharibu majina ya watu ndio unaenda ku withdraw. So kesho mwingine atakuwa rais tena wata withdraw za wengine kwa sababu ameingia. Sisi tulitaka tuwe na independent offices na zifanye kazi yao bila kushurutishwa na ofisi na watu wengine.
Mheshimiwa, shikilia kidogo, ningependa mtazamaji tusikie sauti za Wakenya hasa kutoka kaunti ya Uasin Gishu na mwenzangu Gabriel Kudaka. Kudaka, umesikia semi za wabunge hapa wanazungumza kuhusiana na swala hili, lakini wananchi kaunti hii hasa mjini Eldoret wanasemaje kwa haraka tu?
Na asante Nick, na ni kweli kwamba baadhi ya watu wa hapo walikuwa wanafuatilia kwa makini uteuzi wa mawaziri hao, na wacha tuwasikize ile wakwambie kama wanafaa wote waapishwe ama baadhi yao wanaweza kuwa labda hawafai. Mzee, unaitwaje na wewe unaonaje?
Oh, mimi naitwa Koskei. Waziri wale ameteuliwa na rais, waziri hao wote wateuliwe na waapishwe wafanye kazi.
Baadhi ya wanasimama wanasema kwamba wote hawastahili kuapishwa, bado wengine wako na kesi zao pale, kuna tetesi kidogo pale. Wewe unaonaje?
Wote wanastahili kuapishwa sababu kuna makesi ambayo kesi zingine ilikuwa ya kisiasa tu, kubandikwa watu kesi ambayo sio ya haki, iwe kesi ya kisiasa ndapo ndio kuhujumu maisha wengine ama kuharibu maisha ya watu wengine, kusema oh, una kesi fulani ndio huwezi kuwa rais, huwezi kuwa minister au wote waapishwe, wabunge wapitishe, waapishwe, wafanye kazi yao.
Asante Bwana Kosgei. Kaka, nao unasemaje?
Naam, kwanza mimi kama Mkenya mzalendo nadhani katika taifa letu kila Mkenya ana haki ya kutoa maoni na haki ya kuzungumza. Kwanza kwa hii masala, rais wetu alikiri kwamba ako tayari kuilinda katiba ya nchi, na hiyo ndio iwe mstari ya mbele ambayo kwamba Wakenya wote wailinde katiba ya nchi. Sasa kwa sababu hiyo, rais, sisi wa Kenya tunakusii au tunakurai ya kwamba uitekeleze amri ambayo kwamba umepitisha ya kulinda katiba ya nchi. Kama kuna viongozi ambao kwamba wamependekezwa na hawafuati sheria na hawafuati katiba ya nchi, kiimani, kiakili, hao viongozi wenye hawafanyi nini, hawana akhlaki nzuri. Akhlaki ni ile tabia njema, tabia ya kuifuata sheria. Hawafuati, itakuwa hatari katika taifa kwetu sisi wananchi, ikiwa hawafuati sheria na wana dosari katika katiba ya nchi, ambao kwamba inasemekana wengine ni wafisadi.
Asante.
Kama kweli ni wafisadi, rais ulituahidi Utaipigana vita ya ufisadi uimalize, na tunakuaminia sisi, tulikupigia kura na tunakuomba simamisha haki na ondoa ufisadi.
Asante. Kwa kumalizia tu mzee, labda kwa haraka haraka tu, wale mawaziri ambao wameteuliwa wanastahili, wanafaa ama hawafai? Angalia kule juu, angalia kule juu.
Wanafaa, wanafaa, kwa sababu najua saa hii tumemaliza siasa, tumemaliza siasa. Hao watu wanataka kuendelea na maisha. Siasa tunangoja 2027. Na mimi kama kusimama mahali hapa, mimi ni kiongozi, nilikuwa kiongozi mahali hapa. Hao watu wanataka kukula, hao watu wanataka kuendelea na kazi yao, lakini tunataka kitu moja, hatutaki iwekwe siasa. Siasa ikiwekwa siasa itaharibika, kwa sababu hata serikali sahii hakuna nini, walikuta hakuna kitu ndani ya
Na wale ambao wana makosa, je, waapishwe tu hivyo hivyo?
wale wako na makosa, si kama iko hatia si nini, kama iko vitu ya kuonyesha inasimamishwa. Siwezi, kwa sababu tunataka haki, kwa sababu katiba ndio tu nchi ya Kenya wanataka katiba, nataka watu ambaye wako na integrity mzuri. So kitu ambaye tunataka watu wa viongozi waungane, wawe kitu moja na wana support rais ile amechaguliwa na watu, kwa sababu kila mtu anatazama saa hii serikali inataka ifanye, serikali itaendelea namna gani? So we need support, tunataka support kutoka vyama hivi chama zingine huko, waungane pamoja ili Kenya iendelee vizuri.
Asante sana.
Hao watu hawana, hao wanataka chakula, unga nafikiri iko itarudi, waja leta pension, uchumi itakuwa mzuri kama hakuna
Asante rafiki yangu, asante rafiki yangu. Je, ndugu unaitwaje na maoni yako ni gani? Baadhi unasema kwamba watano kati yao hawastahili labda kuapishwa. Wanasema unaonaje?
Yes. Kwa majina nikianza naitwa Samuel Ori nikiwa mkaaji wa Uasin Gishu. Mimi ningeomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, mimi ningemwomba hivi, mawaziri ambayo wameteuliwa, baadhi yao wako na ufisadi na wengine wako na kesi. Mimi ningeomba kwanza wangemaliza kesi ndio waapishwe. Mimi ningekuomba rais wa Jamhuri ya Kenya, ningekusihi hivi, wewe ulituahidi ukatuambia hao mawaziri utateua watakuwa watu wana ufisadi, ni watu waaminifu, lakini sisi vile uliteua hao mawaziri tulishtuka sana katika sisi watu wa Kenya, tukaona ni wafisadi ambao umeteua ndio mawaziri. Sisi tungekuomba rais wetu kabisa, sisi kitu ya kwanza wachana na siasa, siasa iliisha.
Asante kaka, asante kaka. Basi ni hayo tu kwa sasa. Kuna maoni tofauti tofauti kuhusu kauli hiyo. Kwako mwenzangu Nick.
Kodaka kutoka Eldoret County ya Uasin Gishu, bila shaka akizungumza na wananchi kuhusiana na swala hili. Waheshimiwa, tuna muda unatupa kisogo kidogo, ningependa tufunge funge kwa haraka. Mheshimiwa, nitamuuliza hili swali maanake nilikuwa nimekuuliza awali. Mheshimiwa, kwa haraka tafadhali, ni mambo gani ambayo ungependa hawa mawaziri wakiingia kwenye ofisi washughulikie tena kwa haraka?
Unajua serikali ya Kenya Kwanza iko vitu ilituahidi ambazo watafanya within 100 days. Maisha ya Wakenya iko kwa shida, maisha yamepanda sana na Wakenya wanalia huko nje.
Naam.
Wakenya wanataka mafuta iteremshwe bei. Wakenya wanataka unga iteremshwe bei, sukari, those basic commodities.
Naam.
Wakenya wanataka madawa kwa hospital na watibiwe. The death rate is so high. Wakenya wakati wanapunguza mafuta, mambo mingi yatarudi chini, including transport. Watoto wakirudi shule imekuwa very expensive. Stima imekuwa very expensive. Kwa hivyo haya ndiyo mambo tunatarajia wakiingia kwa ofisi waangalie na washughulikie, na uzalishaji wa chakula kwa wingi.
Maisha ya mwananchi wa kawaida. Naam. Aha. Mheshimiwa, nitakupa nafasi katika sekunde 30 hivi tufunge.
Asante, nakubaliana na mheshimiwa mwenzangu kwamba jambo la kwanza ambalo tunafaa kuangazia sasa ni kuteremsha gharama ya maisha ya hali ya kuishi na mambo mengi ambayo yanahitaji kujadiliwa mahali pale na hawa mabaraza la mawaziri.
Naam.
Ya muhimu ni kupatia kuunga mkono rais, maana rais ameanza kuelekeza mkono wake ama maono yake sehemu ambayo italeta suluhu ya ukamilifu kwa shida ambayo tunayo kwa sasa.
Naam.
Cost of living imeenda juu kwa ajili chakula imekuwa juu, so nakubaliana kwamba hao mawaziri wakikaa mahali pale, cost of producing food iweze kwenda chini, cost of living in the long run Maneno ya afya yaweze kushughulikiwa. Ya mwisho tumesikia rais akisema tarehe 1 anazindua rasmi the Hustler Fund. Hiyo ndio mambo ambayo nangojea baraza la mawaziri pia waende washughulikie, maana wale Wakenya walio chini, the hustlers, wanangojea hiyo pesa kwa hamu kwamba iwafikie ili mabiashara yao iweze kuendelesha baada ya COVID-19. Unajua kwamba biashara mingi yalihangaika wakati wa COVID-19, so we need them to come back. Thank you so much.
Asante. Na sababu tumezungumzia hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida kushuka chini, bidhaa zishuke bei chini. Mheshimiwa, bei ya mkate ni pesa ngapi?
Kwa sasa bei ya mkate ile ndogo ile yangu mimi nanunuanga ni zaidi ya shilingi 50, ni karibu shilingi 50 na kitu.
50.
Yes.
Mheshimiwa, bei ya unga ni pesa ngapi kilo mbili?
Ni karibu ni 240.
240.
Yeah.
Hiyo ni kwa faida ya watazamaji wajue waheshimiwa wao kama wanatangamana na itakuwa namna gani. Asanteni sana waheshimiwa. Mheshimiwa Raphael Wanjala ambaye ni mbunge wa Budalangi na vile vile Mheshimiwa Julius Ruto ambaye ni mbunge wa Kesses. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwenye taarifa za NTV sasa.
Asante, asante sana Nick. Asante.
Mtazamaji, huo ndo mwisho na tamati ya sehemu yetu ya kwanza ya taarifa za NTV sasa. Napumzika muda si mrefu, nitakuwa naingia uwanjani saa 7 kamili na taarifa za NTV adhuhuri. Usiondoke.